KTN News.
We shift focus to matter security, and two men, both below the age of 25, were on Saturday morning lynched by the mob over alleged livestock theft in Esageri area, Baringo County. The angry residents also torched houses belonging to three business persons named by the suspects as the people who pay them for stolen livestock. Ken Gashuhi with that story.
On Saturday morning, angry residents of Esageri in Baringo County pounced on three suspects of livestock theft. The three are said to have stolen over 20 animals from a resident who raised alarm, attracting the attention of his neighbors. According to the angry mob, the suspects had stolen 21 sheep and goats, but abandoned them along the way when they realized they were being trailed. The locals landed on the three, lynching two of the suspects, as one survived with serious injuries.
Jana tulipigiwa simu kama saa 7 ya usiku, kuna gari aina ya D-Max alikuwa na hema, ilikuwa imeenda kuelekea Sakasakik na akashukisha hii vijana watatu. Sasa tuliposikia tukafanya lay ya usiku yote mpaka wakaenda mpaka Sakat, wakaiba boma mbili. Asubuhi kama mwendo wa saa 12 tulikutana na hiyo vijana wakitorokea upande wa lami. Sasa watu walichukua hiyo hatua wakashika hawa na mwishowe wakateketeza hawa.
Before being lynched, the suspects, who were below the age of 25, named three business persons who allegedly buy the stolen livestock.
Zaidi chanzo ya hii wizi inatoka kambi ya moto, wakikuja pepa mahali wanaenda kuchinjia upande wa Subukia au Nakuru. Na wenyeji hapa tulikuwa tunadhani wenyeji hapa, lakini kumbe ni wageni kutoka mbali.
The irate youth traveled over 20 kilometers from the scene to the residence of the three business persons in Kampiamoto, Rongai. Without giving them a chance to salvage anything, they set the houses ablaze as the families fled the scene. According to Esageri residents, hundreds of livestock have been stolen in the area this year, with at least 150 goats and sheep being stolen in the month of May alone.
Hata usiku sisi hatulali, sisi tunakaa chini mpaka asubuhi, isipokuwa wakati wanaume nakuja wanasema wazee nyinyi mulale.
Last week Wednesday walichukua kondoo yote kwa boma 11, walitoa yote kwa boma, but 3 kilometers away from my house. Wakaenda wakaselect zile big ones, 11 of them, wakaenda nazo.
The residents have called on the police to enhance their patrols in the area, saying that the economic losses are weighing heavy on them.
Kuna maaskari kama 4 na ripotiwa, anasema hakuna ushahidi. Tukimwambia some suspect hawachukui hatua yoyote, anasema hapa Esageri wanakontroliwa na Eldama Ravine Police Station. Na Eldama Ravine Police Station 15 kilometers from here. Sasa hii station yetu labda waweke active OCS. Au watuonyeshe OCS ni nani, kwa sababu hatujui OCS ni nani.
Ken Gashuhi, KTN News.